Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rawa Muslimun min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala. Amepokea hadithi Muslim kutoka kwa Abi Huraira ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man nafasa an muslimin man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Watukufu wa Kiislam, hadithi hii tukufu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inajenga misingi imara, misingi madhubuti ya namna gani Muislamu aishi na ndugu yake Muislamu. Vipi Muislamu atengeneze hali katika nafsi yake, moyo wake wa kuwa na huruma juu ya Waislamu wenzake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Hajj, waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni khairi ili mupate kufaulu. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, ambaye kuwa atamsaidia, atamtatulia, atampunguzia, kama walivyosema baadhi ya wafasiri, ay man yukhaffif, yule ambaye kwa atakayempunguzia ndugu yake Muislamu kurbatan min kurabi dunya. Alqurba manake shida ambayo kuwa imepindukia mipaka, shida ambayo kuwa haistahamiliki. Atakayemsaidia Muislamu mwenzake na kumtatulia shida miongoni mwa shida za duniani, nafasa Allahu anhu kurbata min kurabi yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtatulia, atampunguzia shida miongoni mwa shida za siku ya Kiyama, siku ambayo kuwa ni ngumu, siku ambayo kuwa ni mzito kabisa. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo atamuondoshia uzito wake yule ambaye kuwa atakuwa yuko katika kuwasaidia ndugu zake Waislamu na kuwapunguzia mazito wanaoyakabili katika maisha yao. Waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, na yoyote ambaye kuwa atamwepesishia yule ambaye kuwa mu'sir, hana kitu basi yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu na yeye atamwepesishia katika dunia na katika akhira. Na wafasiri wa hadithi wanasema hapa, man yassara ala mu'sirin, kuna hali mbili. Kuna kumwepesishia katika kumpa muda wa kuweza kujipanga na kuweza kulilipa deni, ikiwa huyu mtu anadaiwa. Inawezekana mtu ana deni na hana uwezo wa kulilipa. Kwa hivyo ikiwa Muislamu atamwepesishia kwa kumpa muda na kumvumilia mpaka atakapopata uwezo wa kulilipa lile deni, basi na yeye Mwenyezi Mungu yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, atamwepesishia mambo yake katika dunia na katika akhira. Na katika hali ya pili ni kuliondosha lile deni moja kwa moja, isqatu, yani kuliangusha.
akawa hamdai tena tayari. Na yote haya mawili yana ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni katika akhlaq almu'min, ni katika tabia za mu'min. Mu'min anatakikana asifikane na tabia ya huruma, tabia ya upole, tabia ya kuwapendelea wenzake yaliyo mazuri. Waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, na ambaye kwa atamsitiri Muislamu mwenzake, basi Mwenyezi Mungu naye atamstiri katika dunia hii na atamstiri katika akhira. Na wanawachuoni wanasema huna asitri liman waqa'a fil ma'siyah, sitri inakuja kwa yule ambaye kuwa amekaa katika dhambi, amefanya dhambi. Umemkuta Muislamu mwenzako anafanya dhambi kwa siri, basi unachotakikana wewe ni kumnasihi, unachotakikana wewe ni kumwombea dua aje katika istiqama, Mwenyezi Mungu ampe taufiki ya istiqama. Unachotakikana wewe ni kumnasihi kwa njia unazoweza ili aweze kuacha uovu ule, lakini sio kwenda kumtangazia uovu ule, kwa sababu jambo hili Mwenyezi Mungu amelikemea katika kitabu chake kitukufu, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah, wanaopenda uenee uchafu kwa wale walioamini, basi hawa wana adhabu kali katika dunia na katika akhira. Isipokuwa tu tambihi, ikiwa mtu anafanya maasi kwa kujionesha, kwa kujidhihirisha kwamba tayari ameshapindukia, huyu anatakikana moja kwa moja asisitiriwe na badala yake aweze kusimamishiwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Muislamu ambaye kuwa umemkuta amekaa katika maasi na kajificha, ikatokezea umemuona, basi ni wajibu wa kisheria kumsitiri na kumhifadhi, ili na wewe Mwenyezi Mungu akukustiri katika dunia na katika akhira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mja katika kumsaidia na kumsimamia mambo yake, maadamu mja huyo atakuwa yuko pamoja katika kuwasimamia wenzake Waislamu na kuwatatulia shida zake. Na kama wanavyosema wafasiri wa hadithi, aljazau min jinsi al-amal, malipo yanatokana na jinsi ya mtu vile alivyotenda. Kwa hivyo ukitenda wema na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa wema, na ukitenda uovu bila shaka utalipwa uovu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwepesishie mambo yetu, atujalie huruma katika nyoyo zetu, atujalie upendo baina yetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.